Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya siku ya leo. Ikiwa ni Jumatano ya tarehe 21 mwezi huu wa pili. Ni wakati mwingine tena ambapo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wote. Usiku huu nipo na jambo moja hapa ambalo ningependa kuzungumzia. Jambo moja hapa ambapo leo nitakwenda kuangalia tofauti kati ya aliyekuwa mtumishi wa Mungu Mackenzie na watumishi wote waliosalia. Tofauti kati ya mtumishi Mackenzie alivyokuwa kabla ya kutokea kilichotokea na tofauti yake na watumishi hawa ambao wamesalia wote hawa magwiji wa washirika wengi, watumishi wa matajika katika nchi hii na hata katika nchi zingine nje. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa tena uhai siku hii ya leo ili nipate kudokezea kidogo kumhusu mtumishi huyu. Basi ni tofauti kati ya mtumishi Mackenzie alivyokuwa kabla ya kutokea kilichotokea ama mkasa uliomkuta na watumishi hawa wengine wote waliosalia, watumishi wa kawaida. Hakika kila mmoja anamfahamu mtumishi Mackenzie. Mackenzie kutoka Malindi. Naamini kila mmoja anamfahamu na kila mmoja anamjua kwa sababu ni mtu ambaye utumishi wake unajulikana tangu miaka ya hapo nyuma mpaka leo na mpaka siku hii ya leo. Ni mtu ambaye anajulikana na watu wa rika yote, mpaka watoto wanamjua, mpaka makahaba wanamjua, vijana wahuni wahuni wanamjua, sababu na sauti wamemfanyia kejeli, wakachukua sauti zingine wakatumia kama sauti katika mambo yao kama sound effect, na wale wanajiita wa kucheza ngoma, wale wa kuchezesha miziki ya disco vumbi wale. Nimesikika kejeli kejeli hizi sound effect kisema oh Shakahola. Sawa sawa, namshukuru Mungu. Kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake na kila mtu anao muda wake wa kufanya chochote anachokihisi kwamba ni chema kwake kufanya. Basi leo naomba niongelee kuhusu tofauti kati ya mtumishi Mackenzie ama aliyekuwa mtumishi Mackenzie, kwa sababu kwa sasa sidhani kama ni mtumishi tena na huenda angali kifungoni na hao watumishi wengine. Tofauti ya kwanza, tofauti kati ya aliyekuwa mtumishi Mackenzie na watumishi hawa wengine wote hawa wa kawaida. Cha kwanza, mimi nimewahi kuwa mshirika chini ya mtumishi Mackenzie katika kanisa lake. Lilikuwa linaitwa Good News International Ministries.
Good News International Ministries. Na mimi mara yangu ya kuokoka, nakumbuka vizuri ya kwamba naokokea hapo. Naokokea Good News International Ministries. Hapo ndo nilianza kumjulia Mungu hapo. Basi mtumishi huyu alianza vizuri. Alianza vizuri hata nikashawishika sana na injili yake. Nikashawishika na injili yake. Ilikuwa inagusa kweli. Ilikuwa inagusa, inavuta, inakuvuta kweli. Ukimsikiliza ulikuwa mwenyewe mpaka unaanza kujihukumu ndani yako. Nilimshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yake, kwa sababu alikuwa sababu ya watu wengi kuacha uovu. Hata kama wengi waliacha uovu baada ya kutishiwa jehanamu, kutishiwa ya kwamba muda umekwisha, tuende kwa Yesu, tumrudie Yesu. Hukumu imefika, Yesu anarudi. Wengi wetu tuliacha uovu, tulianza kuacha uovu baada ya kutishiwa jehanamu na kutishiwa mambo kama hayo na kuonyeshwa madhara, kuanza kuonyeshwa madhara ya uovu ambapo na mateso ya jehanamu, vitu kama hivyo. Basi kwa hakika kilicho na ubaya hakikosi kuwa na wema pia. Na nilipokuwa huko, sawa, niliona ubaya mpaka leo hivi niliona ubaya, lakini watu wengi wameona ubaya kwa sababu ya issue ya Shakahola, wameona ubaya. Lakini hatuwezi sema ya kwamba kuna tu kilicho na ubaya pekee, hata wema nao upo. Mackenzie amekuwa sababu ya watu wengi kuacha uovu. Watu wengi kuacha uovu, wenye vyeo, wasio na vyeo, waliosoma na wasiosoma. Alikuwa sababu ya walimu wengi kuacha ualimu. Alikuwa sababu ya madaktari wengi kuacha udaktari. Mackenzie alikuwa sababu ya wahuni kadha wa kadha kuacha uhuni. Hasa mimi, mtu kama mimi niliyekuwa baa, wokovu ulinikuta baa, wokovu wa Good News International Ministries ulinikuta baa, nikiwa DJ, nikiwa nachezea walevi, walevi wamechanganyikana, kuna wasomi na wasiosoma, lakini wengi wao ni wasomi, watu walio na tajriba za juu kwa mujibu wa dunia hii, waitwao wasomi, watu wenye vyeo katika serikali, katika mashirika tofauti ya serikali na ya kibinafsi. Basi, ninapokuambia mazingira ya baa ni ya hovyo, we jua ni ya hovyo. Ni ya hovyo kwa sababu hata mtu unayemheshimu hapa mtaani, mnapokutana kule baa, heshima yote inapotelea pale, na unapomuona pale anachokifanya pale, huwezi rudi hapa mtaani ukamheshimu tena, kwa sababu na vibaamedi, hata akiwa ni chifu, akiwa ni DO, akiwa ni MCA, akiwa ni governor, akifika kule baa, heshima yake huwa inapotea kabisa. Na mimi siwezi nikakukuta unafanya mambo kama yale kule baa. Unashikana shikana tu na vibaamedi na vikahaba kahaba kama kule Mtwapa, kule Bamburi, kule Ukunda. Unashikana shikana tu na vikahaba kahaba, vibaka vibaka. Halafu niendelee kukupa heshima kama nilivyokuwa nikikutambua awali. Kwangu hapana, ukishajidhalilisha kwangu tena kuja kukuamini na kukupa cheo kile ulichokuwa nacho, ile heshima ndio ishapotelea hapo hapo. Basi wokovu ulinikuta hupo, hayo mazingira machafu na ya hovyo kabisa. Enyewe nikaamini pia mimi, nikaiga imani na mimi nikajihesabia kati ya waliokoka. Nikaanza kuhudhuria mikutano ya injili. Nilipofika kule, Hakika niliona watu walikuwa na chembe chembe ya wokovu. Watu walikuwa na chembe chembe ya wokovu kwa sababu hakuna mshirika wa Good News International Ministries aliyeishi kihovyo na kiholela anavyotaka yeye. Labda kama aliishi hivyo kwa kificho na kisiri. Hakuna mshirika yeyote wa Good News International Ministries aliyejiishia atakavyo kama haya makanisa mengine. Kwa sababu haya makanisa mengine, we ishi utakavyo, jiishie utakavyo, fanya chochote, ongea chochote, tumia lugha yoyote, tamka vyovyote, tusi mtu vyovyote, utaenda ukatubu, hamna, ama utaombewa na mchungaji wako. Sikuwahi kuona kitu kama hicho katika Good News International Ministries. Hata kama walifanya kwa kujikaza. Ni sawa, tulifanya kwa kujikaza wengine, tulijikaza. Ila tulianza kuona faida za kujikaza. Ya kwamba ukikomalia kitu chema, unapokomalia kitu chema, hakika unazoea. Amen. Cha pili, washirika wa mchungaji Mackenzie Paul hawakuwa na makorokoro mengi kwa sababu walikuwa wamesomewa kila kitu. Walikuwa wamesomewa na kufundishwa ina wanavyopasa kuenenda katika Kristo. Kina mama hawakuwahi kuishi watakavyo, hawakuwahi kuwa na minywele ya bandia, hawakuwahi kuvaa uchi uchi watakavyo, hawakuwahi kusonga songa tu na kuonekana muonekano aina yoyote, hawakuvaa hata visuruali. Kwa sababu ilikuwa unakaa chini unapiga gharama, unahesabu gharama. Ukitaka kuwa mfuasi wa Kristo. Hayo maandiko tulisomewa sana na tukathibitishiwa na tukaonyeshwa. Mimi Biblia yangu ya kwanza nanunua Good News International Ministries. Mpaka ndio hii hapa. Nawaambia kila kilicho na ubaya kina wema pia. Tusiangalie tu ubaya, upande mmoja ubaya, tuangalie na wema pia. Hii Biblia hii nilinunua 3,000 na mia kama sita, 3,000 kama 500 hapo. Good News katika mkutano wa Tononoka. Mkutano wangu wa kwanza baada ya kuokoka. Tononoka hapa hapa, Tononoka Hall, Mombasa. Mtumishi Mackenzie hakuwahi itisha watu pesa kwa mpigo au kwa kulazimisha. Ilikuwa utoe kwa hiari yako. Ukiona unabarikiwa utoe kwa hiari yako. Amen. Hakuwahi lazimisha mtu kutoa pesa ama kuchangia televisheni ama kutoa sadaka kwa bidii, kwa lazima, kwa kushurutishwa, kwa kutishiwa labda laana ama jehanamu. Hapana. Jehanamu tulitishiwa uovu tu, kwa kuishi maisha maovu. Hapo ndo tulitishiwa jehanamu na tukasomewa. Hatulikuwa tujui chochote, tulikuwa tunasikia watu tu jehanamu, jehanamu ipo, mbingu ipo, jehanamu ipo. Sawa. Amen. Tofauti sana na makanisa mengine ambapo kutoa michango ni lazima, kutoa sadaka ni lazima hata kama huna. Wao wanasema kopa, kopa, kopa utume, kopa utoe sadaka, utalipa. Sasa swali langu na usipokuwa na kazi ama usipokuwa na sehemu nyingine ya kutoa, utalipaje? Mungu hajaidai mtu sadaka. Tena kwa mpigo, kwa lazima, wala hata matoleo. Mtu huwa anatoa kulingana na alicho nacho na kwa hiari. Nashangaa watu wanawekewa Wanawekewa kiasi, usipofikisha kiasi hiki Mungu atakukasirikia. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Jambo jingine ni mtumishi Mackenzie alikuwa mwanaharakati wa Mungu wa mema kabla ya mambo ya Shakahola. Mtumishi Mackenzie alikuwa akaokoka, alikuwa na wokovu. Alikuwa na wokovu ambao alikuwa ameanza kutuingizia. Wokovu ambao ulikuwa wa kupinga uovu. Kupinga uovu na kukomalia wema tu, kukomalia uovu tu na kukataa macho meupe. Macho peupe. Mtumishi Mackenzie alikuwa jasiri ambaye aliweza kukemea aina yoyote ya kiongozi aliyenenda kinyume na Mungu, hata viongozi wa Amerika. Tafuta mtandaoni. Tafuta mtandaoni. Kuna video kama The World Silent Killers. Kina Obama wamo. Silent Killers, World Silent Killers. Kina Obama wamo, kina Trump wamo humo. The Marine Kingdoms. Hao watu wa New World Order. Alikuwa anateteshana na viongozi hata kutoka duniani kote. Viongozi wa Marekani, kina Obama, hawa kina Uhuru, walikuwa wanatetesha peupe. Muuliza Aisha Jumwa. Aisha Jumwa pia amewahi mletea kichwa mpaka wakagongana mahali. Aisha Jumwa, hata ukimuuliza Aisha Jumwa, sio mbunge wa Malindi, hata hawezi msahau Mackenzie. Kwa sababu kipo kitu kilichomtendekea, na si kwamba Mackenzie alimroga, no. No, yule mtu alikuwa bado anatembea na Mungu. Uliza Uhuru, huduma namba. Huduma namba tuliikomalia macho makavu. Na tukasema ya kwamba hatutachukua, na kweli hatukuchukua. Jilinganishe wewe mtumishi wewe. Jilinganishe wewe mtumishi mwingine na alivyokuwa mtumishi Mackenzie. Hata kama amepinda hapa mwisho akamaliza vibaya, ni ushawishi tu wa wahuni kutoka nchi tofauti. Ila Mackenzie alikuwa mtu. Mackenzie alikuwa mtu wa Mungu. Mwanzoni pale Mackenzie alikuwa mtu wa Mungu. Alikuwa mtu wa Mungu. Alikuwa mtu wa Mungu Mackenzie. Akina Uhuru wao amewatoa jasho sana. Amewatoa jasho. Amewatoa jasho. Kina Trump wao. Mackenzie amewatoa jasho. Ni hapa hapa tu juzi tu kutishiwa tishiwa tu kufunga kanisa. Hapo ndipo masaibu yalipoanzia sasa. Kaona kuwa salama ni kutoka tu kuwaachia kwenda mbali huko. Huko nako akapatana na wahuni wale waganga njaa wale. Wale walio tayari kutoa uhai wa wanadamu ili wapate wanachokitaka. Amen. Jambo jingine. Mackenzie, mtumishi Mackenzie Paul, aliyekuwa mtumishi Paul Mackenzie, alikuwa sababu ya watu wengi angalau kupata kuelewa wokovu ni nini. Kwa sababu wapo watu walioacha kazi za maana. Kazi za maana zinazoonekana kuwa kazi za maana. Kazi ya ndege. Wewe unaona hiyo ni kazi rahisi hiyo. Kazi ya ndege, ualimu, maloya, ujeshi, majeshi, GSU, Kenya Air Force, Mtu akaacha. Kwa sababu gani? Injili. Injili ikamvuta. Hawa ma AP, hawa madaktari wakaacha kazi. Tatizo tu ufunuo ndio ulikuwa mwingi, ufunuo mwingi, ndoto nyingi, maono mengi, roho mwingi. Waliofika kuona kwamba kila kitu kitokacho serikalini ama tuseme hospitalini, nyuma yake hakina makusudi mema. Na ni kweli vingi havina makusudi mema juu ya watu, vingi ni vya kuangamiza watu, vingi. Hata misaada saada hii watu mnachangamkia misaada saada hii. Neti neti hizi, neti neti hizi serikali imetoa. Chanjo chanjo hizi serikali imetoa. Wewe unajua imebeba nini? Neti tu yenyewe, neti ukinunua neti ile dawa tu yenyewe, ile dawa inakudhuru mwili huu kabla hujaifua. Amen. Wakati kitambo zile neti zilianza, tulikuwa tunanunua tunaanza kujifunika, hazikuwa na madhara yoyote. Ndio ujue cha bure vya bure, hasa vinavyosemwa vya msaada kutoka juu, vimetoka tu kwa wale wale World Silent Killers aliokuwa anapambana nao mtumishi Mackenzie. Hapa nyinyi mnatoa meno, tumepata vya bure. Wewe usizoe vya bure. Akili ya kuambiwa jumlisha na ya kwako, usikurupuke my dear. Mtumishi Mackenzie hakuwa na haja ya kupata watu wengi, hakuwa na haja ya kupata watu wengi. Alikuwa na haja ya kupata tu watu watakaobadilika na kuokoka kweli na kumaanisha katika wokovu. Amen. Alikuwa tu na haja ya kupata watu watakaomaanisha katika wokovu. Hakuwa na haja ya kupata kundi kubwa la watu kama hawa hawa akina Ezekieli, hawa hawa. Hawa hawa ndio Mayuda Yuda wanaotajwa kwamba walikuwa kwenye line ya mwisho mbaya wa Mackenzie. Na ni serikali iliyosababisha Mackenzie kufika kumaliza hivi na vitisho tisho visivyo na maana. Sasa nyie mtasababishaje mtu? Mnamsababishia mtu matatizo. Mtu akishaingia kwenye matatizo, alafu mwishowe tena mnamgeuka, mnamuita ya kwamba ni sijui terrorist. Sema ni terrorist, mhalifu yule wa kimataifa. Ilhali nyinyi ndio mmemsababishia. Huyu jamaa alienda kule akadhani ndio iliyokuwa njia salama, ila alikuwa ameshauriwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ya kwamba akomae, akomae, akomae tu papa hapa mjini, akomae tu mjini, haipinge mamlaka ya kishetani tu macho makavu. Ila yeye aliona akienda kule na roho mwingi atapunguza vita vya mamlaka. Huko ndiko mamlaka nayo ilitumia juu chini, ikatumia hawa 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 mawakala wake hawa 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 mahubiri waliojaza watu wanaofanya miujiza feki hawa, kumpotosha mwenzao kule Shakahola kule. Mzee alianza vizuri, kaanza vizuri, kaanza vizuri, kasababisha watu kuokoka. Tatizo tu ilikuwa ya kwamba unapoacha kazi, kazi yoyote unayoifanya isiyoendana na Mungu, ilikuwa kweli unahukumika, unaachana nayo. Sasa tatizo lilikuwa ukishaiacha unaishi mjini, what next? Shida ilikuwa unabaki kuwa tegemezi, labda uamue uende zako kijijini. Baada ya kuacha kazi hiyo ya baa, Hapo ndipo nilipoamua na mimi kurudi zangu nyumba. Na ni baada sana sana ya kusikia injili ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile iliyokuwemo nukuu ya asiyefanya kazi na asile, na imeandikwa kweli, asiyefanya kazi na asile. Sasa nilijiona nitaendeleaje kuwa tegemezi tena kwa wadogo zangu. Nikaona haileti picha, haileti maana kabisa. Nikaamua kwenda nyumbani. Huko nikaanza kujishughulisha kilimo, kuundaunda simu na vifaa vya elektroniki kidogo kidogo, maisha yakawa yanasonga. Nikaona kweli huo sasa ndio utu wa kujishughulisha. Amen. Mtumishi Mackenzie hakuwahi tumia vitu, hakuwahi kuuza vitu visivyoeleweka. Hakuwahi kuwa na maji ya baraka, mafuta ya upako. Hakuwahi kuuza stickers za upako. Tabia za kina Manyuru hizi wezi wezi. Mackenzie hakuwahi kuwa mwizi. Amen. Hakuwahi kuuza kofia za upako, hakuwahi kuuza t-shirt za upako. Hata kama mabaya mmeyaona, hata kama aliua mnavyosema nyie, ila mwenyewe mnajua ukweli, mnasema mnajua kilichotokea hata hivyo. Yeah. Hata kama aliua mnavyosema, ila alikuwa hata baraka kwa watu wengine huko nyuma. Alikuwa baraka kwa watu wengine huko nyuma. Sisi tulifuata injili ngumu, injili tulitamani sana kugeuka na kuokoka kweli. Tulitamani. Wafuasi wa Mackenzie, jambo ambalo nimekuja kuona tofauti kubwa kubwa kati ya wafuasi wa Mackenzie na wafuasi wa wahubiri matapeli na wezi wezi, marafiki wa serikali na mamlaka hao. Hawa wanaoibia watu ili watoe ushuru mkubwa hawa hawa wasioweza hata kukemea serikali wakati watu wanateseka hivi. Bidhaa zote zimepanda, maushuru yako juu, madeni yako juu, na wangali wanaendelea kukopa. Sasa wanasema sijui imefika trilioni sijui 10 na ngapi, na wanaendelea kukopa. Na wanaendelea kubambikizia watu ushuru. Ushuru ambao ni abnormal. Ila wapo wanatapeli watu ili watoe ushuru mkubwa. Hawa wanaotapeliwa nao ushuru unatakikana kwa wanao walipe. Yaani serikali, mamlaka ya serikali na viongozi wa dini mnashirikiana kukandamiza wanadamu, wananchi, watu wa Mungu. Nchi ambayo tulipewa tu bure, tulipewa tu bure na Mungu nchi hii. Tuishimo tu kwa amani tu. Nataka kukandamiza watu mpaka tufike mahali tuanze kupelekeshana. Mnatafuta watu makosa, yani mpate visababu kwa watu ili mfunge watu wa Mungu bila hatia. Mikopo mnakopa nyie. Mikopo si mnakopa nyie. Hizo faida za hiyo mikopo ni nani anajua hizo faida zinavyotumika? Nani anajua? Sasa mimi hapa mtu wa kawaida tu, mimi hapa mtu sijui chochote hata serikalini huko kinaendaje. Na watu wengi hawajui chochote huko mbele kinaendaje. Ni wafanyakazi wa serikali tu labda ndio wanaweza jua kinachoendelea huko. Hizo pesa zote mnazokopa, mara mnajenga barabara, mara sijui mnafanyia nini, sijui SGR. Sasa tutakula hivyo? Tutakula hivyo? Tutakula barabara? Angalia usafiri wenyewe. Mmejenga kweli ndio, ila sasa ajali ndio zimeongezeka.
Tufanye nini? Wahubiri huku mnaibia watu. Serikali huku ushuru umepanda. Kila kitu hata yule mama wa chini kabisa. Hata yule hawkers wa njugu tu. Pia sasa mnamtoza ushuru. Hata Masai wa kuuza viatu tu. Hawa wa kujitafutia tu chochote. Pia mnataka atoe ushuru. Jamani, hamna hata huruma. Nyinyi mnatembelea magari. Mafuta yenyewe hata hamweki wenyewe. Pesa hizo ni za bure tu. Mbona mnatufanya hivyo lakini? Hii nchi ilikuwa yetu sote nchi. Nchi sasa imebakia wachache tu. Pole, poleni nimetoka nje kidogo. Tofauti kubwa niliyoiona, tofauti kubwa kati ya Mackenzie na wahubiri wengine ni kwamba washirika wa Mackenzie wote, washirika waliokomalia kwa Mackenzie, walioenda kutafuta wokovu kwa Mackenzie, walitaka kuokoka. Walitaka kuokoka, walimaanisha na walitaka kuokoka. Walikuwa na haja ya kumuona Mungu. Walitaka kweli kumuona Yesu. Sio kama hawa wametapakaa kila mahali, kila mtu ana roho wake. Wanajiishia watakavyo tu. Kwa nini nasema walitaka kumuona Mungu? Kama ni uvaaji mbaya waliacha. Kama ni makorokoro manywele ya bandia waliacha. Kama ni viduku vijana kunyoa waliacha. Kama ni uzinzi waliacha. Kama ni kazi mbaya mbaya zote zisizomtukuza Mungu waliacha, nikiwemo. Tulijitahidi kuacha, si kwamba tuliacha tukipenda. Wengine ni baada ya maombi ya jamaa zetu wengine waliotutangulia kuomba sana, hata wengine dili zingine zikaharibika kule tulikuwa tumetegea. Tulijitahidi kupata, kweli walitaka kupata wokovu, walitaka kumuona Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata hii kauli ya kuambiwa ya kwamba mfunge hadi mfe ilipotokea, watu waliamua kutii na kuacha kila kitu. Hata kama waliborongwa hapo na ibada za mizimu, sawa. Sijui chochote kilichoendelea baada ya hapo. Ila najua labda ikawa kweli, huenda ikawa kweli. Huwezi tu niambia mimi nifunge mpaka nife na nikakubali nikafunga mpaka nife. Huenda kipo chochote, iwe ni mizimu, iwe watu kufanya misukule, iwe kufanya matahira, huenda ikawa. Ila watu hawa walidhamiria kweli kuokoka na kumuona Yesu. Walidhamiria, walitaka kumuona Yesu. Ndio maana waliamua kukubali kufunga hadi mpaka kufa. Amen. Sasa linganisha na hawa. Linganisha na hawa. Linganisha na hizi kanisa hivi. Hivi vibanda vinavyojiita makanisa, linganisha. Linganisha na hizi headquarters za uchawi hizi. Linganisha. Linganisha na hizi kamari hizi, ofisi za kamari hizi. Linganisha. Linganisha na hii minada hii, vyumba vya minada hivi hivi. Hivi hivi hivi. Linganisha, linganisha. Haya madhehebu haya ya. Linganisha. Linganisha na sehemu headquarters za kufilisisha watu hizi zinazojiita makanisa. Linganisha. Linganisha wafuasi wa Mackenzie, mabadiliko waliokuwa nayo ya mwilini na hata ya kuamini na hawa walio nayo. Hawa shida yao ni usibadilike chochote, we ishi ujiishie utakavyo.
Vaa kisuruali mama, njoo kanisani. Dada, vaa kisuruali, njoo kanisani. Suka vyovyote utakavyo wewe, bandika hata mavi kichwani, wewe njoo kanisani. Yaani hata kama unaminywa na wachawi haina shida, njoo hivyo ulivyo, usiache uovu, usiache uovu. Ndio makanisa yote kile wamebakisha ni wachache tu, wachache tu walio na picha ya kuokoka. Lakini makanisa yote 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 unayaona haya, yote unayaona. Usiache uovu, yani usiache uovu. We njoo tu kanisani, njoo kanisani. Shida zako ndo unataka ziishe, njoo kanisani. Utapewa maji, utafanyiwa maombezi, maombezi mwafaka ya kutoa matatizo. We njoo kanisani, usibadilike, njoo. Njoo we mzinzi, komalia, njoo tukuwekee mikono tukukomalishe uzinzi. Kahaba, we leta pesa, leta pesa, toa fungu nono, una madeni mengi, endelea kukopa wewe, leta pesa, leta pesa. Kwani iko nini? Mungu atakuongezea zingine. Kadri utakavyotoa nyingi Mungu we, Mungu hachezeshi kamari. Hiyo ndio mmefanya watu leo. Tofautisha, hiyo ndio tofauti kubwa aliyokuwa nayo Mackenzie na hao watu wengine. Mackenzie alijaribu awezavyo kuokoa roho za watu. Roho za watu, na ni hawa wahuni, hawa wahuni ndio walimuingiza taabani huko. Huko mlimfuata kufanya nini huko? Hata kama alikuwa na roho mwingi. Roho mpaka ifike mahali hata Biblia isomwe. Mnamsikiza tu roho. Huyo roho hata nyinyi mlipeleka huko maroho. Kama wewe wa kuambia watu wasifunge, utawafungia na utawaombea wasiombe. Ni wewe labda hata ulipeleka hiyo agenda huko. Hiyo agenda ya usiombe. Usisome Biblia, Biblia usisome. Ukipatikana na Biblia hii ni hatia, usisome wewe. Wewe sikiliza tu roho anavyosema. Hata usiende kwa mwenzako. Omba tu, omba tu, we Mungu akusaidie. Tangu lini? Soma hii Biblia, hii Biblia tangu lini? Mungu alishuka kusaidia mtu. Mtu yupi Mungu alitumia mtu yeyote ama chochote, hata ndege. Mungu alitumia mtu. Sana sana Mungu alitumia watu. Mungu alitumia Musa. Mungu alitumia Elia, alitumia Elisha. Mungu alitumia tu hata makahaba kama kina Rahabu. We nani waambie mtu usiende kwa mtu kutafuta msaada we? Nyinyi tu vichawi, nyinyi ndio mlisababisha madhara ya Shakahola. Alafu nashangaa na watu wengine. Kuna watu mlijua tu kinachoendelea, kuna mkanyamaza. Mkanyamaza tu, mkanyamaza. Mnajua watu wanakufa, mkanyamaza tu. Kuna watu mlijua mkanyamaza tu. Sasa iliwasaidia na nini? Iliwasaidia na nini? Wengine mnasema sisi hayo hayatuhusu. Inauma, inauma sana, inauma. Hata mimi nilishangaa sana. Yaani watu waliniuma sana. Sababu wengine hata niliwajua. Iliniuma. Mtu ni mtu, mtu ni mtu, mtu ni zaidi ya vitu. Mtu halinganishi na chochote, mtu halinganishi na chochote bana. Hey. Wewe una roho ngumu mpaka kwa roho mpaka kwa mwanadamu. Mtu ni mtu. Mackenzie alikuwa mzito na aliwapiku sana wahubiri wengi mnaojiita, mnajiita wenyewe na vitama vyenu, uchawi wenu na miungu yenu na mizimu yenu. Alafu mkawa mnamkalia eti yuko kipekee, yuko kipekee. Alikuwa anapinga uhuni. Uhuni unaopotosha wanafunzi mashuleni. Shuleni huko mnafunza zina. Hivyo ndio vitu alikuwa anapinga hivyo. Hivyo ndio vitu alikuwa anapinga. Reproductive, sijui reproductive sex education. Hivyo hivyo hivyo. We hata babu yako angefundishwa hivyo wewe. Simu kwenu mngekuwa tu mngekuwa. Hata we labda hata sijui ungekuwa wa mia ngapi wewe. Babu yako angeanza kufundishwa hizo enzi zile. Babako ana hiki, mamako ana hiki na vinafanyaga hivi kazi. Haya kajaribuni sasa. Hivyo ndio vitu vilikuwa vinafundishwa hivi, alikuwa anakomalia kukiviita ushetani. Yeye mna generalize mnasema elimu. Elimu. Nazi moja huwa inaharibu zingine zote. Hivyo hivyo tu vinaweza futa Chochote kizuri ambacho mtoto amejifunza shuleni. Au makahaba wengi wanatokea humo mashuleni. Wazito wengi, wazito tu mna vyeo huko mashuleni. Wanafunzi wengi wanaharibikia shuleni. Mimi hapa. Nimeviona shuleni high school huko. Naona wanafunzi, kaona huko high school huko hakuna, sio rahisi upate mtu yeyote asiye na mchumba huko. Eti partner. Hivi shule. Kwanza zile shule nilizosomea, zile shule za kwetu. Kuna shule moja, kuna shule zingine pale kama nne pale kwetu kule nilisomea kule. Nyingine ilikuwa za boys na zingine zilikuwa za girls. Sasa hizi shule ikawa kwamba shule fulani ni ya wavulana. Na hii shule ya wavulana ni kama waume wa shule fulani ya wasichana. Naona upumbavu, usomi wa kisasa. Mackenzie alikuwa anapinga ujinga, uhuni ulio katika walimu, upotoshaji wa watoto. Na ndio maana hata mwalimu yote aliyekuwa anaacha kazi alikuwa anakuja kureveal kweli kinachoendelea kule. Hata madaktari vivyo hivyo, wanaoshiriki na kupanga njama mbovu na kuua watu, wanaonunuliwa kule mahospitalini kuua watu, wanaodunga watu sumu ili wafe baada ya watu fulani kutaka kumdhuru na ama kumuua mtu fulani. Hiyo ndio vitu Mackenzie alikuwa anapinga, na kudunga watu madawa feki. Ila sasa shida ilikuwa kwamba alifanya kama general, lakini huo uhuni ndiye alikuwa anapinga. Wafuasi wa Mackenzie walikuwa wazito ukilinganisha na wafuasi wa wahuni. Hawa wahuni hawa, hizi kanisa zenye vibanda hivi. Hata mchungaji mwingine hapo, Pastor Ng'ang'a anaziita vibanda, vibanda tu. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anaita makaburi, makaburi yenye alio. Mbarikiwa anasema si kila mahali penye msalaba ni kanisa, hata makaburini pana misalaba. Na ni kweli, ingia makanisani mwao humo makaburini, mna uchafu wa kila aina, walevi wamo humo humo, miaka nenda miaka rudi. Kanisani ni mahali pa kwenda ukiwa vyovyote, lakini kanisa linafaa likubadilishe kadri unavyozidi kwenda. Nyinyi miaka yote nenda rudi, mko pale pale. Mzinzi yuko pale pale, na uzinzi mwingine unakomalia kanisani. Kanisani mnazalisha uzinzi kwa sababu viongozi wa kanisa wenyewe ni wazinzi. Akihubiri injili ni uzinzi. Mwingine huko Tanzania huko najiita Mgogo, Daniel Mgogo, eti mwalimu na mshauri wa ndoa. We mzinzi tu wa kawaida we. Alafu na comedies nyingi. Hiyo ni kanisa ama comedy? We ni Churchill. Churchill wewe. Hakuna kitu kingine unaweza ambia watu, ni zinaa tu, zinaa. Na ndivyo wahubiri mmejaza. Na hiyo kanisa yenu mnavaa visuti vinabana vimewachora. Hivyo ndio wewe utakemea mshirika yupi aliyevaa vibaya? Saa hii eti ukivaa kisuti ndio ujulikane wewe ni mtumishi. Mtaendelea na ushetani wenu mpaka mnajikuta kuzimu. Fuatilia video ziko mtandaoni. Huduma zote Good News International. End Time Messages za Mackenzie. Pitia zile injili. Ukiweka kando ndoto ndoto hizo, hata nyie mna ndoto, lakini zenu nazo zinapotosha sana. Zenu zina. Hata yeye angalau alikuwa anaona watu kama Uhuru hawa wameleta New World Order, wameleta vitu vya ajabu ajabu, wamesaini mikataba ya kipumbavu. Mhubiri upi sasa anaweza simama hapa Kenya tu, hapa Kenya tu? Nyote ni wahubiri wa bahasha nyie. Yupi anaweza simama tu macho makavu tu akapinga tu mikopo mikopo tu hii? Kuna pepo mmoja alisimama huko, alisimama mbele ya Mungu huko. Akasema ya kwamba atakuja kufanya, atawaingia wahubiri wote, hasa wa bahasha wa serikali hao.
Kasome ile Wafalme. Wafalme, kamsome huyo Wafalme wa kwanza 22. Kasome hiyo pepo. Pepo aliapa kuja kuwaingia wahubiri hawa hawa. Sawa, serikali hawa. Ili wote waseme uongo. Wote watoe unabii wa uongo. Wote wawe marafiki wa viongozi hapa. Kasome, Mackenzie hakuwahi kuwa rafiki wa kiongozi yeyote. Ila wapo waliomkuwa wamempenda, lakini hawakujitaka tu kujitokeza kwa sababu walihofia pia mamlaka. Lakini alikuwa anapinga uovu macho makavu. Wewe tuonyeshe kazi yako wewe, tuonyeshe kazi yako. Saa ameua watu sawa, hata kama ameua sawa. Ila ameua, ila pia alikuwa na wema wake hata kabla. Na huu uuaji hauji tu bure na yeye peke yake uuaji. Ni sawa tu. Sawa. Mimi nilijaribu kuacha uovu, niliokokea huko baada ya kutishiwa injili ya kaogopa jehanamu, nikasema kama ni hivyo. Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Msome Nabii Mikaya. Hicho kisa nakipenda sana. Ile pepo mchafu. Pepo mchafu amewaingia. Yaani kanisani pamejaa uchafu wa kila aina. Ndivyo yalivyo makaburi. Kaburi humo humo kuna mizoga humo humo. Kuna mifupa, kuna nywele, kuna nguo zilizooza, kuna wadudu wale humo kaburini humo. Ndivyo ilivyo makanisa yenu hayo. Vibanda vyenu hivyo kwa mujibu wa Ng'ang'a. Vibanda vyenu hivyo vina walevi humo humo, mashoga humo humo, wazinzi humo humo. Hata baadhi ya viongozi wa serikali ni mashoga na wanakuja humo makanisani mwenu na mnawajua na hamwezi waambia na hamwezi waweka wazi. Angalia kile mmeambukiza watoto, hata hasa Mombasa. Vitoto vinatukanana tu, shoga wewe, shoga wewe. Wewe unaongea kishoga, mambo ya kishoga. Vitoto vidogo. Nashangaga napita kichochoroni napata vitoto vichanga. Vinaambiwa tu mambo, vinaambiwa na vitoto vikubwa kidogo. Mambo ya zinaa tu. Mpaka na wahurumia wale watoto. Wengine hata nawafukuza. Hebu jiulizeni wewe, una kanisa wewe? Una kanisa? Hakuna mshirika wa Mackenzie aliyeendelea kusali mle akabaki amevaa hirizi kama leo kanisa ya kisasa. Hakuna, hakuna, hakuna. Wengine mlifanya tu kwa kificho. Hakuna, hakuna. Wale watu walikuwa na nia ya kumuona Yesu kweli. Tofauti sana na nyie wengine wote, wote, hata kama mpo. Hata kama upo wa kweli unayeng'ang'ana, umejificha tu. Kwa nini umejificha? Jitokeze. Jitokeze tu na wewe tukuone tu, tukutangaze ya kwamba unapambana sana, unapambana sana kutaka kuitokeza picha ya wokovu. Jitokeze. Makanisa ya sasa. Hakuna mzinzi yote ambaye hajamuongelelea Mackenzie vibaya. Hakuna mchawi yote ambaye hajamuongelelea Mackenzie vibaya. Ni kweli alichokifanya ni kibaya, hata kama ni yeye ama si yeye. Ni kibaya, hata pia mimi ninakashifu ni kibaya. Ila hilo ndio jambo huwa unasikia, usihukumu usije ukahukumiwa.
Wewe unaishi maisha gani wewe? Hata kama unakoroma unasema unahubiri, unahubiri nini? Weka wazi maisha yako, weka wazi maisha yako. Mwenyewe mnafiki. Hapa uko hivi, ukifika huku uko hivi. Wewe unahubiri nini wewe? Wengine mnasema, oh, hata kama niko hivi, lakini siwezi fika mahali alipofika Mackenzie. My friend, kuna watu kwenye Biblia. Kuna watu kwenye Biblia, my friend. Sawa, mnasema Mackenzie ameua watu, sawa. Yuda je? Yuda aliua mfalme mwenyewe. Yuda na Mackenzie nani kafanya kosa kubwa zaidi? Wewe hauwezi fika mahali Mackenzie alifika unavyojitetea. Na mahali pa Yuda unaweza we. Usijilinganishe na failure, my friend. Jaribu kujilinganisha na watu wazito, watu waliofanya cha maana. Acha kujilinganisha na failure. Unapojilinganisha na failure, na wewe pia ni failure. The loading failure, upcoming failure, tena mkubwa zaidi. Hatuigi kwa walioshindwa. Tunajifunza kwa walioshindwa ili tusije tukashindwa. Nimeona niliongee hili nalo. Limetrend sana hili. Mpaka leo, mpaka leo. Kitu kikitokea mahali, naenda Shakahola. Watu wakaanguka pale shimoni, wanasema Shakahola. Na wazinzi wa mwisho, wazinzi wengine nawajua tu hapa, nawajua tu. Naishi maisha ya hovyo na machafu. Wengine mnajiita manabii. Mackenzie, Mackenzie, Mackenzie. Ila sijaisikia Mackenzie amezini na mke wa mtu, wala amezini na binti ya mtu. Kibaya ni kibaya, ila hakina ubaya wote, hata wema kinacho. Kabla ubaya haujaja, wema ulikuwepo. Sawa? Kabla ubaya haujaja, kumbuka wema nao ulikuwepo. Na baada ya wema, jua ubaya pia huja. Sasa usiangalie pande moja tu. Cha kwanza jiangalie we mwenyewe. We pimanisha maisha yako. Jipime kwenye ratili yako. Kati ya wema na ubaya, umebeba nini kilicho na uzito? Wengi mna wema mchache, alafu mna ubaya mwingi. Alafu ukiona kitu ka mtu kanaenda kombo, ushakuwa press, mwanahabari, miguu myepesi kukimbilia uovu tu. Ukisikia tu kavita mahali ushasimama masikio. Viguu vimeangalia vingine, vingine vimeangalia sijui wapi, vingine vimeangalia wapi. Kati ya mambo anayoyachukia Mungu, ulimi mwepesi kunena, unanena hata usichokijua. Miguu myepesi kukimbilia uovu. Kinywa chepesi kutamka tu uovu tu. Kasome vitu anavyovichukia Mungu, vitu sita, kasome. Mpenda kusomewa Biblia, wengine mnasoma Biblia mmekramu vitu, hakuna kitu imewasaidia. Tumia hicho ulichokisoma, tukione kwenye maisha yako, tukione kwenye mwili wako, tukione kwenye maneno yako, tukione kwenye hekima yako, tukione kwenye kuwaza kwako. Wapo watu mmejaa tu uovu tu, ubaya tu. Hata ukiona kitu kinaenda mrama huwezi kitetea. Ukiona mwingine anadhulumiwa huwezi mtetea. Ndio maana watu wengine wanaibiwa tu mchana, watu mnawapita. Mnahofia maisha yenu na utakufa. Nakwambia utakufa. Utakufa.
Anavyofanyiwa mwenzako unayempita huyo huyo ndivyo utakavyofanyiwa na wewe. Hivyo hivyo tu, auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Si mwenzako anadhulumiwa hapo, wewe unapita kando. Alafu akishaibiwa wa kwanza kuuliza, umeibiwa nini? Na wewe siku yako yaja. Yako yaja. Watu wa Mombasa nyie, watu wa mijini nyie, hata Nairobi, watu wa mijini nyie, si mnaogopa kufa sana. Na midomo midomo tu mingi. Vimama ni kama vizee tu. Kuna vijitu vijitu tu vingine vimetoka tu bara bara tu, vingine vinaishi sehemu tofauti tu. Vingine vinaishi kule kwetu. Vingine vinaishi vimetoka tu sehemu tofauti, vingine vimetoka Taita huko. Vingine vimetoka Nairobi, vingine vimetoka tu yani huko mashambani mashambani huko ndani ndani. Vikaja vishamba tu vishamba tu vishamba tu. Vikafika huko navyo vikaiga sasa, vikaiga tabia za kuongea tu matusi matusi na tukana tu wenzenu tu. Yaani hata ukikatazwa wewe chema tu, umefanya uovu unakatazwa. Unalipwa kutusi tu mtu, matusi yenyewe machafu tu, mikundu mikundu tu. Ndivyo ndo mmepandikiza mpaka kwa watoto wachanga. Mkunduo. Na wewe pia ni mwanadamu wewe. Wewe huna. Hakuna mfuasi wa Mackenzie aliyewahi tamka vitu kama hivyo. Hakuna. Hata kama mnasema wengi, mnasema walianguka, sijui waliua watu. Hawakuwahi kutamka vitu kama hivyo baada ya kuokokea huko. Hawakuwahi. Hawakuwahi kuishi maisha ya hovyo, ya kujichanganya changanya, ya kuzini zini tu, ya kuingia baa tena. Mimi kwanza baada ya kuokoka sikuwahi tena tamani pombe, sikuwahi. Nilikuwa kabla ya kuokoka nilikuwa naenda pale Mina Love napiga bia. Piga bia ya Guinness. Hapo ni kazi imeisha. Imeharibika, imeisha. Nikawa ningali na kiu. Piga, naenda napiga Guinness baridi hapo. Lakini baada tu ya kuokoka ikayeyuka hii. Hata kama alifanya uovu, alifanya na wema. Tulisaidika pia, hapo ndo tulianzia wengine kumjua Mungu. Mmeshikilia, mmeshikilia, mmeshikilia. We, my friend. Kinachoitwa makanisa sio makanisa, ni makaburi. Makaburi. Hata kama mnatoa ushuru mkubwa, nyie ni makaburi tu. Makaburi. Na mhubiri ndo ni kuheshimu, nitakuheshimia kwa washirika wako. Washirika wako wanaishije? Mnawatoza tu, mnawatoza tu. Washirika wanapitaga hapa, vitu vinaenda kanisani, vimatako vimejichora, matako vimejichora. Mtu amevaa unadhani ni kitu nusu. Nakwambia hujaenda kanisani. Wewe unaomba wapi we? Unawaambia niko ibadani mimi, nimejiunga ibadani. Mimi nafanya ibada ya mtandaoni. Hata nimetafuta muda wa kufanya ibada, nimenyimwa muda wa kufanya ibada. Ibada zangu nazifanya kwa vita, mapambano makali sana. Nashangaa wapo watu ambao wao ndio wana uhalali wa kumwabudu Mungu ila wengine hawana. Eti kwa hivyo unafanya ibada zako ni za mtandaoni eti. Sio lazima uonekane. Ila wengine ndio wana uhalali wa kwenda kuabudu fuli. Wengine sisi hatuna uhalali wa kwenda kuabudu. Ama ni kwa vile sisi tulikuwa wafuasi wa mnasema wa Shakahola. Sasa tuseme Mungu kashatukataa, sio? Mungu kashatukataa. Sisi hatuna uhalali wa kuabudu. Ibada ya mtandaoni si mpaka ujiunge fuli. Ufungue na kamera. Utulie, uwe kama uko ibadani. Kwa mimi nifanye tu vya kufanya fanya tu. Hata hivyo ibada hizi hazijaniacha bure. My friend, nina ufahamu na nina hekima.
Kukulika hata wewe unaenda kanisani. Na hayo sipambani na mtu. Niliwaambia ninayo ndoto. Ninayo ndoto. Na ndoto yangu ni simple, rahisi sana. Ni kuja kutokeza picha halisi ya wokovu. Achana na uhuni uhuni mnaita wokovu. Wokovu gani huko? Wokovu gani huko? Wokovu gani? Wa kusomeana Biblia wala hakuna chochote mnachobadilika. Mmekejeli sana, mmekejeli sana. Mlitudhihaki sana. Mlitukejeli sana, mlitudhihaki sana. Mimi mwenyewe natoka Good News International Ministries 2019. 2019 kienda zangu nyumbani. Kaachana nayo. Kaenda kufanya shughuli zangu huko. Tukejeli sana. Sisi devil worshippers mmetudhihaki sana. Mmetudhihaki sana. Ila angalia sasa unayemdhihaki, unayemtusi. Wewe unamzidi na nini? Wewe usiye devil worshippers. Unachofanya ni cha maana zaidi anachokifanya. Una ufahamu kumliko yeye. Unachofanya ni sahihi. Ama na yeye ni assistant devil worshipper. Be careful with your words. Be careful. Be careful. Hata kama sitapata muda wa ibada, nitazifanya ibada zangu kwa kuungaunga, ila nataka ku make sure sitakuwa mtu wa kawaida. Sitakuwa mwanadamu wa kawaida. Najua Mungu yupo, Yesu yupo. Ametutoa mbali. Ametufuta machozi katika mengi. Kufika mahali hapa tulipo ni huruma zake tu. Wengine tungekuwa tushaangamia kitambo sana. Hata wengine tungekuwa tushaangamia na huko huko Shakahola. Chunga sana maneno yako. Unachomsema mtu, hakikisha wewe umekizidi. Usihukumu usije ukahukumiwa, maana kipimo unachompimia mwenzako ndicho hicho utakachopimiwa. Unachokisema mwenzako hakikisha hakisikiki kwako. Jichunguze sana. Jichunguze sana na usafishe maisha yako. Maisha yana ukomo. Maisha yana ukomo. Usishtuke kumpata uliyemsema sana vibaya. Ukampata mahali pema sana, ila wewe ukajikuta mahali pengine ambapo utajutia milele na milele. So think twice. Use your common sense. Be careful with your words. Vihubiri vyenu vinavyowafariji fariji hivi hutakiona mahali, hakitakusaidia. Labda mtakuwa mnasaidiana nacho kulia na kujutia maisha mlioyaishi machafu mkifarijiana hapa duniani.
Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Baba utukumbuke, Yesu tusaidie, kanisa lako lisaidie, Yesu
Take care. Mungu awasaidie sana.